Nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutukutanisha hapa asubuhi ya leo kwenye tukio hili la kihistoria. Nazungumza ni tukio la kihistoria kwa sababu tunazindua kamati ambayo ni mara ya kwanza kuizindua kwa ajili ya mashindano ambayo tumepata kibali cha kuyaandaa kwa kushirikiana na wenzetu wa Kenya na Uganda, mashindano ya AFCON mwaka 2027. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru serikali kwa maana ya serikali ya Jamhuri ya Muungano, lakini pia na serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuweza kutoa sapoti kubwa kwa hili wazo ambalo lilianza kwenye shirikisho na wizara kwamba tuna nia ya kuandaa mashindano ya AFCON. Ile dhamira ilichukuliwa na serikali ikaichukua na ikatoa sapoti zote, hatimaye tuliweza kufanikiwa. Tunashukuru sana kwa hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tuko hapa unazindua kamati kwa ajili 2027. Kamati itakabidhiwa majukumu, itafanya majukumu kwa ajili ya 2027. Lakini tukumbushane tu kwamba jana draw zimefanyika kwa ajili ya 2025. Na grupu mmeliona, tuko na jirani zetu wa Kongo, tutakuwa na Guinea, Tanzania pamoja na wenzetu wa Ethiopia. Tunaona kabisa mwaka huu tulikuwa kwenye poti ya tatu. Ni jambo pia la kihistoria, na ndio maana Ethiopia walikuwa wanakuwa juu yetu, lakini sasa hivi tumekuwa juu yao. Tumekwenda kwa namba 3, hatukwenda kinyonge sana. Na ni matarajio yetu kwamba hii AFCON itakayofanyika hapa kwamba tutakuwa tumekwenda moja kwa moja kama wenyeji, lakini pia tutashiriki kwenye zile qualifier, na hakika kabisa Mwenyezi Mungu akitujalia tunaweza tukawa kwenye poti ya pili. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sapoti ya serikali na sapoti ya wadau wote ambao wamekuwa wanasapoti michezo hususani mchezo wetu wa mpira wa miguu, ndio imesababisha sisi leo tukasimama kwenye chumba hiki kuweza kufanya jambo hili la kihistoria. Lakini pia mafanikio ambayo tumeyapata kwenye vilabu vyetu na timu za taifa yasingeweza kama sio sapoti ya serikali. Tunasema yasingewezekana kama sio sapoti ya serikali kwa sababu serikali ndio mdau mkubwa wa kwetu sisi kwenye mpira. Tuna wadau mbalimbali wanatusaidia, lakini kama sio serikali kuweka mazingira ambayo ni rafiki ya kuweza kusimamia michezo na kuweza kupata sapoti ya wadau, tusingekaa hapa kwenye chumba hiki. Niweze tu kuahidi kwamba sisi tutatumia fursa hiyo ya kupata sapoti kutoka kwa wadau ikiwemo serikali kuhakikisha kwamba tunatekeleza yale ambayo tutaelekezwa na yale ambayo yako mbele yetu, na kipaumbele kikubwa sasa hivi ni hili swala la AFCON. Mheshimiwa mgeni rasmi, nishukuru kwa nafasi hii ili tuweze kutoa muda kwa mambo mengine. Niseme tu nashukuru sana. Mungu ibariki sana Tanzania, Jamhuri ya Muungano. Asanteni sana.